Sifu Yesu Kristo. Mimi ni Askofu Lazarus Vitalis Msimbe, SDS, askofu wa Jimbo Katoliki la Morogoro. Leo napenda kutoa ujumbe wa Christmas. Habari njema ya furaha ni kwa watu wote. Mwinjili Luka sura ya 2 mstari wa 10 anatupa taarifa hiyo. Malaika akawaambia, msiogope, kwa kuwa mimi ninawaletea habari njema ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote. Mwinjili Luka sura ya 2 mstari wa 10. Katika waraka wa Baba Mtakatifu Francis uitwao Furaha ya Injili, tunaambiwa furaha ya Injili huijaza mioyo na maisha ya watu wote wanaokutana na Kristo. Wale wanaokubali zawadi ya wokovu wanawekwa huru kutoka utumwa wa dhambi, mateso, huzuni na upweke. Barua hii inaitwa Evangelium Gaudium namba 1 au Injili ya Furaha namba 1. Nabii Isaya anasema, jinsi ilivyo mizuri juu ya milima miguu yake aletaye habari njema, yeye aitangazaye amani, aletaye habari njema ya mambo mema, yeye autangazaye wokovu. Kitabu cha Isaya sura 52 mstari wa 7 hadi wa 8. Kuhubiri ni njia ya kwanza ya kanisa ya huduma kwa ujio wa ufalme katika maisha ya mtu binafsi na katika maisha ya jumuiya. Kuhubiri kunaanza na neno ambalo hupeleka taarifa, na taarifa huleta ufahamu au elimu, na elimu huondoa ujinga au hofu. Matokeo yake ni matendo ya haki yenye kuzaa amani na furaha. Kwa vile rushwa ni adui wa haki, amani na furaha hujeruhiwa au kupotea kabisa. Na matokeo yake ni vurugu au vita ambavyo husababisha mauaji yenye kuleta huzuni. Hivyo basi, tunaalikwa kuwa wajumbe wa habari njema ya haki iletayo amani na furaha na kutenda mema kwa wokovu wetu hapa duniani na kwa maisha ya baadaye huko mbinguni. Kutenda mema ni pamoja na kumuona Yesu katika maskini na wahitaji, wagonjwa, wanaonyanyaswa na wale walio pembezoni. Inaonekana kuwa ni kawaida wakati wa Christmas kuwatembelea wafungwa, kuwatembelea wagonjwa, maskini na yatima na kuwapa zawadi ya chakula, mavazi na fedha na vitu vingine muhimu. Mambo kama hayo ni kutangaza habari njema. Hivyo basi, matendo hayo mema yaletayo amani na furaha kwa wahitaji yasiishie wakati wa Christmas tu, bali yawe ni endelevu, kwani ndiyo alama ya Ukristo wa kweli. Furaha ya kweli inapatikana katika kuwasaidia maskini na wahitaji wenye shida. Tajiri mmoja alipeleka wheelchairs kwa walemavu wa miguu. Baada ya kuwakabidhi, alipoaga aondoke, mtoto mmoja alimshika miguu. Tajiri alimuuliza, mbona unanishika? Mtoto yule alijibu, nataka nikuone vizuri uso wako ili tutakapoonana mbinguni nikushukuru tena. Huyo tajiri alijisikia furaha ya pekee sana ndani ya moyo wake. Kumbe furaha ya kweli inapatikana katika kuwatendea mema wenzetu, hasa wenye shida. Maana katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiye Kristo Bwana. Luka sura ya 2 mstari wa 11. Kuzaliwa kwa Yesu ni habari njema, lakini iligubikwa na utata na machungu mengi. Mahusiano ya Maria na Yosefu yalikuwa hatarini, sababu Maria alionekana kuwa na mimba kabla Yusufu hajamjua. Macho ya watu na maneno yao wakati ule yalimtesa sana Yosefu na Maria. Lakini Maria alitunza mimba mpaka akamzaa mtoto Yesu. Hata sasa katika jamii zetu wapo akina Maria, wasichana wanaobeba mimba zenye utata na mateso mengi. Lakini wapo waliobakwa na wengine kulazimishwa kutoa mimba. Tuwaombee kwa Mungu kupitia Bikira Maria hao wote wenye mimba zenye changamoto ujasiri wa kutoziharibu. Kila mtoto anayezaliwa anazaliwa kwa ajili ya watu wengi na si kwa ajili ya faida ya wazazi wake tu. Tuepuke tabia na matendo mabaya ya kuzuia au kutoa mimba. Kuzuia mimba kwa njia ya asili inakubalika, lakini kutumia vidonge, vitanzi na njia nyinginezo ni hazikubaliki, kwa sababu ni kuzuia mimba na matendo ya uuaji yanatokea kutokana na vitu hivyo vinavyotumika. Hivyo huo ni uuaji. Pamoja na kuzuia mimba na kutoa mimba, matendo mabaya sana ya kuwatupa watoto au kuwatelekeza watoto kunatesa, kuwatesa au wakati mwingine matendo ya mabaya ya kuwalawiti na ukatili wa aina nyingine kwa watoto ni matendo maovu sana, na ni lazima tuyakatae na kuyakemea katika jamii zetu. Wapo wanaowazaa watoto bila kuwalea. Tuwajibike katika kuwalea watoto. Malezi ya watoto ni pamoja na kuwapa, namba 1, mahitaji yao ya lazima, yaani chakula, mavazi na malazi. Namba 2, pia kuwapa mafundisho ya dini na maadili. Namba 3, kuwapa haki ya elimu. Na namba 4, ni kuwalinda watoto, yaani kuwalinda watoto na balaa mbalimbali katika maisha. Kwa mfano, balaa la ushoga, usagaji, mimba na ndoa za utotoni, ajira za watoto, ubakaji na matendo mengine maovu yanayohatarisha maisha ya watoto. Tuna wajibu wa kuwalinda. Hiyo ni sehemu pia ya malezi. Tunapokaribia kumaliza mwaka, ni nafasi nzuri ya kutathmini yaliyopita, yamepitaje? Pia kutafakari juu ya mipango ya mbele na kujiwekea maazimio mapya. Mfano, kuna kijana mmoja alijiwekea malengo kuwa ndani ya miaka 3 alitaka kufunga ndoa ya Kikatoliki, lakini alikuwa na azimio la pili kuwa na mgahawa na kuuza vyakula, na azimio la tatu kununua pikipiki. Matokeo yake Ndani ya miaka 3 alikuwa na watoto wawili bila kufunga ndoa. Hakuwa na mgahawa na wala hakufaulu kununua pikipiki. Alikwama wapi? Mipango bila matendo ni kazi bure. Jiwekee maazimio na uyafanyie kazi kwa kuwa na nidhamu ya maisha. Ninawatakia amani na furaha tele kwa sikukuu ya Christmas na heri za mwaka mpya wa 2024. Tumsifu Yesu Kristo.